Mavazi anayovaa. Utanashati na urembo humfanya mtu kuonekana maridadi zaidi pale ambapo anatoka mbele za watu. Leo katika Fashion Point nimekuandalia vitu tofauti tofauti ambavyo natumaini utajifunza kupitia ubunifu wa mavazi na mitindo na design kali. Na katika Fashion on Point leo nimekuandalia zinazo trend, mitindo on point corner zilizo trend, na pia nitakuacha na nogesha fupi ambayo natumaini utajifunza jinsi ya kuweka pose ukiwa umeenda kufanya photoshoot. Tukianza na zinazo trend, mapema wiki hii mwanamitindo na mbunifu wa mavazi kutoka nchini Israel anayejulikana kwa jina la Kobi Levi, ambaye amekuwa akibuni vitu tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na mavazi, mikoba na viatu, amebuni mkoba wenye muundo wa kama kufuri ambao umetengenezwa kwa kutumia malighafi ya chuma. Mkoba huo ameubuni kutokana na janga lililoikumba dunia hivi karibuni, janga la virusi vya corona. Mtazamaji, mbunifu huyo kutoka nchini Israel amesema kwamba ubunifu wake ni kutokana na uhalisia wa maisha anaopitia. Kwa hiyo ameamua kubuni mkoba huo akionyesha kwamba dunia ilipita kwenye lockdown ambapo nchi nyingi zilikuwa zimefungwa mipaka. Mkoba huo unagharimu zaidi ya dola za Kimarekani 800 ambao ni sawa na shilingi milioni 1,800,000 za Kitanzania. Lakini kutokana na ubunifu huo kuwa wa kitofauti zaidi katika dunia ya sasa, umefikia dola za Kimarekani 1,000 sawa sawa na shilingi milioni 2 za Kitanzania. Swali ni je, unaweza kununua mkoba au handbag ya shilingi milioni 2? Nidondoshee komenti yako kupitia Jamvi Online TV kwamba je, wewe mtazamaji unaweza kununua mkoba wa shilingi milioni 2 na kuniambia kwa nini. Moja kwa moja ni kupeleka katika Mitindo on Point Corner ambapo tumepata muda na wasaa wa kupiga story na mbunifu wa mavazi kutoka nchini Tanzania, Primus Perfect Wear. Primus Perfect Wear ameeleza changamoto anazozipitia na njia mbalimbali anazozitumia ili kukabiliana na changamoto hizo. Basi tupate kumsikiliza Primus Perfect Wear.
Cha kwanza kwanza Primus Perfect Wear haikuanzia nikiwa mkubwa. Primus Perfect Wear haikuanzia nikiwa mdogo. Primus Perfect Wear ilianzia nikiwa mkubwa tayari. Lakini kupenda mitindo, kupenda mavazi, kupenda kuvaa, kutengeneza nguo ilianzia tangia niko mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na passion hiyo tangia nazaliwa, naweza nikasema hivyo. Na ilikuwa ilianza kabisa rasmi pale nadhani nilikuwa kwenye harusi ya mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa napenda watu walivyovaa vaa, the way wamedress, nikasema one day nitakuwa na mimi natengeneza nguo kama zile. Kwa hiyo ndo mpaka kuja kufikia hapo.
Umeingia zaidi kwenye mitindo mwaka gani au ukiwa na umri gani?
Nimeingia zaidi kwenye mitindo nikiwa nakumbuka form 1, pre form 1, nikiwa shule ya Loyola. Ndo nilianza rasmi kabisa ile official kabisa na kushona na kila kitu.
Unapitia changamoto gani? Kwa sababu tunajua kabisa wanamitindo wengi lazima watakuwa wanapitia changamoto baadhi mbalimbali, na kutokana na wewe ni kwamba mbunifu wa mavazi ambaye unatokea chini na unakuja kwa kasi nchini Tanzania, unapitia changamoto gani na njia gani unatumia hizi ili kukabiliana na hizo changamoto?
Changamoto kubwa ninayopitia ya kwanza, kwa sababu kila kitu nafanya mwenyewe, nashona mwenyewe, na design mwenyewe, nafuata vitambaa Kariakoo mwenyewe, yani kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo inanuia kubalance kwanza, kwa sababu vile vile ni mwanafunzi nasoma, niko chuo. Kwa hiyo inaniwia kutime, yaani kupanga ratiba yangu ikae exactly point. Kuna mtu anataka kama amekufuata mtu mteja, anataka muonane by the time ambayo uko chuoni. Kwa hiyo sasa ukiwaza ukutane naye mteja, uache hela, uache chuo. Kwa hiyo kuna muda kuna ugumu unatokea. Kitu kama kubalance chuo, kubalance na huko. Lakini najitahidi sana sana kuhakikisha na balance chuo na balance kazi ambayo nafanya. Lakini changamoto nyingine ambayo napitia kubwa kabisa, kwa sababu ndo mimi mchanga ndo naanza, sijajulikana kiivo sana na watu. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akampa kazi mtu anayemwamini zaidi kwa sababu anajua ashajulikana, lakini hajawahi kuwaza kwamba huyu ambaye hajulikane atafanya kitu gani kikubwa nikimpa kazi. Kwa hiyo ni changamoto vile vile.
Okay, ni wanamitindo gani nchini Tanzania unaowakubali au wabunifu wa mavazi?
Wabunifu wa mavazi nawakubali, kwanza namkubali Mustafa Sanal, namkubali na Alemtula. Hao ndio ambao nawakubali na ndio ambao hata nawafuatilia vitu wanavyofanya.
Tumezoea kwamba wabunifu wengi wa mavazi huwaga wanabezi upande mmoja, au unakuta labda ni ubunifu wa mavazi kwa wanawake na wanaume. Vipi kuhusu wewe?
Upande wangu nilichukulia ubunifu wa mavazi kama kazi, sikuchukulia kama kuonekana, hilo la kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimefocus nacho ni kwamba mimi nitengeneze nguo watu wavae, kwa sababu passion yangu au kitu ambacho na interest yangu, napenda kuona mtu amevaa kitu ambacho nimekitengeneza. Kwa hiyo awe mwanaume awe mwanamke, kwa hiyo mimi nimebase kote. Kwa hata ukija mtu ana event yake na nini, siangalii kama nimebase upande tu wa kike pekee, isipokuwa kweli nimebase kwenye nguo za upande wa kike, lakini mimi nafanya fashion kama kazi. Kwa hiyo natengeneza nguo kwa watu wote.
Wanaume na wanawake, yani wote sichagui, watoto, wakubwa, wazee, wote.
Unaonaje ubunifu wa mavazi nchini Tanzania kwa sasa imefika hatua gani?
Kwa kweli ubunifu wa mavazi kwa sasa Tanzania umefika katika hatua kubwa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu vijana wengi hata wale ambao hawakuwa na interest ya kufanya design ya kufanya fashion wanawaza kwamba wengi sana nimeona vijana wengi sasa wameanzisha brand zao za nguo. Wako wanaofanya ma t-shirt, wapo ambao wanafanya vitenge na hizi kushona kawaida, wapo ambao wanawapa kazi mafundi wafanye, wapo ambao wanatengeneza yaani vitu mbalimbali, kwa sababu yani fashion imefika katika stage ambayo sasa hivi hata inatambulika, watu hata angalau wanaiheshimu, sio kama zamani. Mtu akisikia mtu anashona, kazi gani? Walikuwa wanawaza kushona ni kazi ya watu ambao wameshindwa na maisha. Kwa hiyo sasa hivi at least hiyo gap haipo tena, haionekani. Sio kama zamani.
Okay, sasa unawaambia nini Watanzania ambao wanatamani kufanya kitu kama hiki lakini wanakuwa wanakosa muda au wanakosa msukumo wao kwa wao?
Ninachowaambia kwanza, kila kitu lazima upende kwanza, kwa sababu huwezi ukamforce. Sababu zamani ilizoeleka kwamba mtu ili aende kushona labda amesha darasa la saba kafeli ndo akaenda kujifunza kushona, au labda ameshindwa kufanya kitu fulani sehemu fulani, wala wanaona mtukutu sana, bado tumpeleke shule za kushona huko za mikoani. Lakini ninachowaambia Tanzania kwamba kwanza kitu lazima kwanza upende, upende ndio ufanye. Hata mafundi gereji hao sijui wanaozoa takataka whatever, lazima kitu kwanza upende ndani ya moyo wako ndipo utaweza kufanya. Kwa mimi ninachowashauri zaidi wa Tanzania waende washikilie vile vitu ambavyo watoto wao, marafiki zao, ndugu zao wanapenda na wasupport. Mfano kama mimi ningesema watu waanze kunisupport tangia niko vile preform 1 au tangia niko darasa la 6, darasa la 5, sasa hivi singekuwa. Kuna kitu ambacho wengi sana watu wenzetu mbele huko ndicho ambacho wanakifanya.
Katika hii Primus Perfect Wear, nani anakusupport zaidi, aidha upande ni wa wazazi au ni watu wanaokusupport ni tofauti na wazazi wako?
Kiukweli Primus Perfect Wear inasapotiwa na watu wengi sana. Kila mtu anaisupport Primus Perfect, lakini kuna yule ambaye anatoa mchango mkubwa kuliko wengine. Wa kwanza kabisa ni madamu wangu Augusta ambaye alinifundisha kushona. Ndio ambaye nimejifunza kushona sehemu nyingi, lakini huyu ndo ambaye kanipa ile, si unajua mwanga yule. Yaani kanipa elimu zaidi ya kujua kushona zaidi na hivi ambavyo najua sasa hivi. Kwa hiyo yeye mtu ambaye ananisupport. Hata nikiwa nimeshona kitu fulani namfuata yeye ananielekeza. Sasa zaidi wazazi wangu ndio wananisupport, sio kama mwanzo. Kwa sababu unajua sio makosa yako, hawaelewi inahusiana na nini, mambo gani, fikra zao zilikuwa hazieleweki. Kwa hiyo sasa hivi wote wananisupport, ndicho ambacho nafurahia.
Hapo kuna swali la nimelipata kutoka kwako. Wazazi wako kwa mara ya kwanza walichukuliaje ulipokuwa unaanza?
Mara ya kwanza kabisa kwa sababu nilikuwa naanza kusketch, unajua katika fashion lazima kwanza wewe uwe mchoraji. Yaani ili uwe designer lazima uwe na ideas unazipresent katika karatasi, yani unazisketch, una design chini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa wakiwa kuna ile michoro, umechora magauni, umechora mashati nini, wakawa hawaelewi. Mwingine atachukua atafungia maandazi, mwingine atafungia vitumbua, mwingine atafutia hiki, wakawa hawaelewi nini ina maana gani ile. Ilifika time sasa kuna shindano lilikuwa linaitwa Fasdo 2016, nilikuwa niko form 3 nadhani. Yeah, form na 15 nilikuwa form 3. Ndio hapo sasa ambako sasa shindano lilikuja na wanatafuta upcoming designers, wabunifu chipukizi ambao wanaanza kukua sasa. Kwa hiyo ilikuwa nataka wabunifu wale ambao wanaweza wakasketch nguo, wakasketch ideas kwa makaratasi, alafu wakazipresent katika reality. Kwa hiyo kulikuwa kuna segment mbili, under 18 na above 18. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye segment ya under 18. Kwa hiyo niliposhiriki nilishinda. Tulipewa dola 300 ambayo kipindi kile kama 600,000 kama sikosei. Kwa hiyo from there sasa kaanza kuona kwamba hii kitu kweli na muhimu, acha tuanze kumsupport. Kwa ananipush hivyo hivyo, ananipush mpaka nilipofikia hapa.
Unajipromote vipi wewe kama mwanamitindo au mbunifu wa mavazi kwa sasa hivi?
Okay, mimi najipromote kwa njia nyingi. Najipromote kupitia kazi zangu ambazo nafanya. Kama ninashona lazima nipost Instagram katika kurasa zangu Facebook na Instagram. Vile vile najipromote kwa kushiriki fashion shows mbalimbali ambazo zipo. Kuna fashion shows, maonyesho ya mitindo haya ambayo na mengine anataka wabunifu chipukizi, wengine anataka wabunifu wakubwa zaidi. Kwa hiyo yote mimi najitahidi kutokea katika kila onyesho kuonekana kwa kadri ya uwezo wangu, kwa hela, kwa nini, mradi nitokee watu wapate kuniona zaidi. Kwa hiyo hapo ndipo ninapojipromote na hata kujulikana pia najulikana kupitia vitu kama hizo.
Basi watazamaji wengi natumaini watakuwa wanatamani wajue labda Facebook au Instagram page yako au nambari zako za simu ili wakihitaji labda uwadisainie kitu unaweza ukawaambia.
Ndio. Yeah, kwa page yangu ya Instagram natumia Primus Perfect Wear, Primus_perfect_wear. Na Facebook natumia Primus Powell. Vile vile niko nadhani ni hizo tu, Facebook na Instagram ndio ambazo natumia. Sina mitandao mingi sana.
Nambari za simu.
Namba za simu natumia Tigo 0719029996 na Airtel 0699528142.
Kuwa mbunifu wa mavazi ni kitu ambacho kinabidi kitoke moyoni na mtu aamue kukifanya kwa moyo wote. Primus Perfect Wear Ametufungia Mitindo on Point Corner kwa kusema kwamba mitindo ni moja ya vitu vinavyomtambulisha mtu katika maisha yake. Moja kwa moja mtazamaji, ni kupeleke katika zilizo trend. Katika dunia ya sasa hivi, makeup imeonekana kuwa ni kitu ambacho wadada wengi hawawezi kutoka kwenda kwenye party au kwenye harusi ikiwa hawajafanya makeup. Lakini idadi ya wanaume kufanya makeup imeonekana kuongezeka. Lakini kitu ambacho hukijui kuhusu makeup ni kwamba mtu wa kwanza kufanya makeup duniani anaitwa Cleopatra ambaye anatokea nchini Misri. Cleopatra alitumia lipstick na wanja katika uso wake, ambapo hivyo vitu vilimuonyesha ndiye mbunifu wa kwanza wa makeup duniani. Lakini kitu kingine ni kwamba makeup katika ufalme wa Uingereza ilipigwa marufuku na Malkia Victoria wa mwaka 1819 hadi 1901. Katika miaka hiyo, ukionekana umepaka makeup ulikuwa unahusishwa na baadhi ya watu ambao wanauza mili yao au kwa sasa tunaweza kuwaita wadada poa. Basi hivyo ndivyo nilivyokuandalia leo katika Fashion on Point. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare katika channel yetu hii ya YouTube. Pia unaweza tembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama Jamvi la Habari. Nikukumbushe tu mtazamaji, usisahau kusoma magazeti yetu kila siku ya Jamvi la Habari.